Na sasa tukielekea viwanjani, mkufunzi wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 upande wa umri wa chini ya miaka 20 Curtis Aluoch amekitaja kikosi chake cha wachezaji 23 kitakachomenyana na Samoa hapo kesho ugani Nyayo kwenye dimba la Dunia. Mchezaji Mike Wamalwa ndiye aliyeteuliwa kama nahodha wa kikosi hicho ambacho kitajitosa uwanjani dhidi ya wapinzani wao ambao wana uzoefu kwenye mashindano hayo ya dunia ya wachezaji chini ya umri wa miaka 20. Mchezaji Gaylord Ngasi atacheza katika nafasi ya kwanza huku Jeremy Odhiambo, Raymond Chacha na Stanislas Shikoli wakichukua nafasi za 2 na 3 na 4. Mchezaji Spencer Davis ametajwa kama mchezaji wa akiba. Scotland itamenyana na Zimbabwe saa 4 asubuhi kabla ya Kenya kujitosa uwanjani mwendo wa saa 6 dhidi ya Samoa. Klabu ya ligi kuu ya kandanda nchini KCB imemteua Bernard Mwalala kama mkufunzi mpya wa timu hiyo. Mwalala anachukua uongozi baada ya kandarasi ya kocha Zedekiah Otieno kufika tamati. Mwalala ana uzoefu katika kamati ya kiufundi baada ya kuiongoza Bandari FC, Nzoia Sugar, Homeboyz na Ulinzi Stars. Atasaidiwa na Elvis Anyany kama kaimu kocha na Eric Muranda ambaye atashughulikia masuala ya utimamu. Wanabenki walimaliza katika nafasi ya 5 msimu uliopita huku wakizoa alama 64.
Kurudisha uwezo wa timu kama KCB katika kuwakilisha nchi. Vile nilisema kwamba nataka kama timu ambayo nimekuja nayo iwe kama my marketing tool, nataka team as a club iwe marketing tool ya KCB, na kufanya vile ni kuwakilisha team nchi na continentally. So nadhani that is the main goal, kwamba the first thing ni kujaribu kutafuta ubingwa.
We expect a change in the fortune of our club. We have given Mwalala an